Mambo vipi? Hope uko poa. Nipo hapa na majina ya herufi M wakiwa kwenye mahusiano. Hizi ndio sifa zao endapo una date na mtu mwenye jina linaloanzia na herufi M, upo kwenye mahusiano na mtu mwenye jina hili, basi hizi ndio sifa zake akiwa kwenye mahusiano. Tuanze na sifa ya kwanza. Watu wenye majina yanayoanzia na herufi M, watu hawa wanasifika sana kuwa na hasira za haraka, mwepesi sana kukasirika. Epuka sana kumkwaza mtu huyu, maana hasira zao hazina limit, hazina kikomo, wana hasira mno. Pengine hujui nini maana hasira, ila ukiwa naye huyu ukimkwaza utajua hujui. Namba 2, wana kaoropokaji fulani hivi, yani wanajiamini mno. Hiyo ni sifa namba 3. Sasa kujiamini kwao kunapelekea kuropoka, hawaangalii nini wanachokizungumza sometime. Unajua kuzungumza jambo afu afikiri, ila analijibu swali kwa kujiamini mno. Uropokaji wao kwa sababu wanajiamini mno. Yaani unakuta ameuliza swali fulani hajafikiria kashajibu. Unajua unaweza kumuuliza maswali uko serious sana. Namba 3, kama hivyo nilivyokueleza kwamba ni watu wenye kujiamini sana. Hivyo ukiwa na date na mtu kama huyu, mara zote utakuwa unamuona ni anajiamini muda wote, pengine ni mwanamke wako, pengine ni mwanaume wako. Mara zote watu hao wenye majina ya M wanajiamini. Okay, sifa ya mwisho ambayo mimi naenda kuishia hapa ni mchapakazi na mara zote huwa wana bahati ya kupata mafanikio. Sasa ukiwa uko kwenye mahusiano na mtu huyu mwenye herufi M, huwa si mzembe, si mvivu, anajituma kwa kazi, ni mchapakazi. Kwa hiyo una faida kubwa sana ukiwa una date na mtu kama huyu. Na kuchapa kazi kwao mara nyingi ni lazima, yani hiyo ipo, huwaga wanapataga mafanikio sana. Okay, wewe hapo hongera sana uliopata kuwa kwenye mahusiano na mtu mwenye jina la herufi M, kwa sababu hilo ni zali la mentali. Ni watu wachache sana wajishughulisha na kupata mafanikio. Na jambo siolijua ni kwamba herufi M wako na chemistry sana na watu wenye herufi ya R pamoja na O. Yaani mtu mwenye herufi ya M akadeti na mtu mwenye herufi ya R, hawa watu watapendana sana. Ama mtu mwenye herufi ya R akapendana na mtu mwenye herufi ya O, au M akapendana na O, hawa watu watapendana mno. Yaani chemistry yao ni kama kucha na kidole. Sijui umenielewa? Basi ndo kama hivyo. Hii ni Funguka na Mimi TV, Mr. Funguka Rairi. Asante kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane katika herufi inayofuata kwenye mahusiano.